Kwenye content ambazo umekuwa unazifanya, mimi nitadili sana hapo kwa sababu natamani kuweza kujua vitu vingi sana, okay?
Okay.
Tumekuwa tunaona hizi content za usaliti nini na nini na nini. Vipi wewe, umewahi kusaliti au kusalitiwa?
Kwa kweli hakuna mtu ambaye hajawahi kusalitiwa.
Ah, tunaongelea wewe.
Sijawahi, niliwahi kusalitiwa.
Sio kusaliti.
Hivi mtu akisaliti ndo anakuwaga hajui eh?
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Of course mimi nishawahi kusalitiwa.
Mm.
Nikuga na girlfriend wangu mmoja.
Yeah.
Mpaka leo kwanza namkubali. Kumkubali sio kama nampenda, ni mtu ambaye alikuwa na mimi kipindi ambacho nilikuwa sina kitu.
Mm.
Kwa hata kama tushai kuachana bado nathamini mchango wake.
Ah, okay. Yeah.
Kipindi hicho alikuwa na sehemu ya kukaa amepanga mwenyewe, mimi sina.
Oh, now okay.
Kwa hiyo kuna kipindi ambacho nilikuwa naenda naweza nikakaa kwake wiki mbili.
Mm.
Hiyo ni hifadhi moja kubwa sana.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi sasa ikatokea amecheat.
Amecheat, okay.
Amecheat na nini, akapata mpaka ujauzito ambao sio wa kwangu.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mimi feedback ambayo nilipata ni kwamba anaumwa sana, tumbo la msumbua, tumbo la msumbua.
Anauma.
Kwa
Yeah.
Mm.
mimi nikawa na take care, lakini nikaona hii tumbo mbona kama namna gani, vipi aliishi? Kwa kwenye kufukunyua fukunyua kaja kugundua bana, kumbe alikuwa na ujauzito na hata kuniambia akautoa kimya kimya.
Yeah. Eh.
Kwa mimi wakati namtibu tumbo, ilikuwa sio tumbo la kawaida.
Yeah.
Ilikuwa ni hiyo issue. Kwa hiyo
Du. Mm.
sije nikalia.
Noma sana.